Na mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye taarifa za saa 1 ndani ya runinga ipendayo ya KirkTV. Ni matumaini yangu kwamba mchana wako umekuwa mwema kabisa. Mimi ni Chris Sambu na katika dakika 30 hivi zijazo nitakuwa nikikujuza ni yepi ambayo yamekuwa yakitukia mchana kutwa. Na hivyo karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Na tuanze na taarifa hii hapa ambapo Rais William Ruto amewataka wananchi kuwa na subra, akisema kuwa uchumi wa Kenya unaendelea kuimarika, akitaja kuwa anaridhishwa na mwelekeo wa taifa kiuchumi. Rais alikuwa akizungumza jijini Nairobi wakati wa hafla ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa hazina ya Hustler, ambapo ametangaza zawadi ya asilimia 50 ya akiba kwa Wakenya wanaowekeza. Mwanahabari wetu Kelvin Moshiri anaripoti.
Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa hazina ya Hustler, Rais Ruto amekiri kuwa uchumi wa Kenya unaendelea kuimarika na kuwataka wananchi kuwa na subra.
Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba tumedhibiti uchumi wetu na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza.
Ruto amesema kuwa mikakati ambayo serikali yake imeweka ya kukabiliana na athari za kupanda kwa gharama ya maisha imeanza kutoa matokeo bora.
Vile nilisema juzi nikiwa bunge, hatua yetu ya kwanza ya kulipa yale madeni ambayo yamekuwa yakitusumbua tunaanza mwezi ujao, huu mwezi wa Disemba, kuhakikisha ya kwamba we put our country in sound economic footing.
Aidha, Ruto amesema kuwa serikali yake imeongeza nafasi za ajira kupitia mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ambapo amenukuu wafanyikazi zaidi ya 120,000.
Kufikia Januari tutakuwa tumefikisha manyumba 90,000 ambazo tunajenga, na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba in the next 5 years we will have 500,000 Kenyans working in our housing development plan.
Wakati huo huo, Ruto ametangaza zawadi ya asilimia 50 ya akiba kwa Wakenya wanaowekeza na hazina hiyo ya Hustler, ambapo asilimia 70 inaelekezwa kwenye akiba ya muda mrefu na asilimia 30 kwenye akiba ya muda mfupi.
Tuko na mpango ya digital jobs ambayo sasa iko tayari. Wabunge wamepitisha sheria jana na mimi nitaweka sahihi next week so that we can unlock the potential of digital jobs using our ICT hubs.
Kiongozi huyo ameeleza kuwa serikali sasa itafanya akiba ya muda mfupi ipatikane kwa wateja ili wapate faida za haraka kutokana na juhudi zao za kuweka akiba.
Kenya is now on a sound economic footing and trajectory, and we are well on the way to making sure that we respect all our commitments.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amepongeza Wakenya kwa kujisajilisha kupokea hazina ya Hustler, akitilia maanani juhudi zao za kulipa mkopo huo kwa wakati.
Hao mahasla wakiingia kwa street hawana maneno na mtu yeyote, wanauza mali yao, wanaenda nyumbani. Na mimi naomba viongozi wale ambaye tumechaguliwa tuwapende hao mahasla vile tuliwapenda wakitupigia kura.
Kwa sasa Wakenya milioni 1.2 wanaotumia hazina ya Hustler wanasubiri kupokea zawadi ya asilimia 50 ambayo Ruto ametangaza. Kelvin Moshiri, Kirk Machweo.
Kwingineko, maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC leo hii kwenye operesheni ya faragha waliwakamata maafisa wa polisi watatu wa kitengo cha trafiki kwa madai ya kuhusika katika kuchukua hongo barabarani katika kile ambacho EACC imetaja kuwa kukabiliana na ufisadi. Maafisa hao watatu wanazuiliwa huku mmoja akikwepa baada ya kufyatulia maafisa wa EACC risasi. Akizungumza, afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak amesema kuwa tume hiyo itazidi kufanya msako ikitaka polisi wa trafiki kutoruhusiwa kujihami.
Obstructing them, either physically or the use of arms, especially the law enforcement agency. And for your information, I'm in communication with the IG. The IG support EACC. His position is very, very clear that traffic police officers should not carry weapons, should not be armed unless it is extremely necessary for their own safety. But he himself personally, he doesn't see any reason why traffic police officers should be armed.
Mrengo wa chama cha Jubilee ulio chini ya katibu mkuu Jeremiah Kioni umekashifu mapendekezo ya ripoti iliyotolewa na kamati ya mazungumzo kuhusu maridhiano ya kitaifa NADCO. Wakizungumza leo, viongozi wa Jubilee wamesema kuwa mapendekezo ya ripoti hiyo yalikosa kuangazia suala kuu kuhusu hali ya uchumi.
Can start creating offices for people while people died when they were demonstrating in the streets. Watu hawakwenda milolongo ama demonstration, maandamano kwa sababu ya ofisi fulani. Watu walienda kule kwa sababu ya gharama ya maisha. This document falls short of that issue. Ilikuwa gumu sana kuongea na watu wa KK. Hawakutaka hayo mambo yazungumzwe.
For the speaker to purport to elect a whip for the Jubilee Party, that is none of his business. We as a party are the ones who will write to the speaker to tell him who is the whip of Jubilee Party in the House.
If government is paying 22% to borrow, will the banks lend to small business or are they going to lend to government? That very high interest rate is what has led to an upsurge in non-performing loans. I'm sure you have all seen the FKE, Federation of Kenya Employers, statement from a few days ago showing job losses, I think estimated over 70,000.
Na kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi maarufu COP28 limeng'oa nanga rasmi mjini Dubai. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kubadili matumizi ya kawi kwa mataifa ili kukumbatia kawi isiyochafua hewa. Sherehe ya ufunguzi imeongozwa na Rais wa COP28 Daktari Sultan Ahmed Al Jaber anayemrithi rais wa awamu ya mwaka jana Sameh Shoukry. Al Jaber ameahidi ukweli kwamba kama kiongozi wa muungano wa kampuni za uchimbaji mafuta hataathiri lengo la kongamano hilo la kupigia debe kawi safi.
The year that climate finance meets the magnitude of the moment. Let this be the COP where we deliver on our promises from the 100 billion to loss and damage. And on loss and damage, I know how important this issue is to the parties, particularly to the most vulnerable. What began in Sharm el-Sheikh and what was given critical momentum and traction in Abu Dhabi earlier this month must now be delivered and actioned here in Dubai.
Walimu wa sekondari ya awali almaarufu JSS wameandamana katika kaunti ya Bungoma wakitoa malalamishi kuwa hawapati ufadhili unaohitajika kuendeleza masomo haya. Na kama anavyoripoti Wamaitha Kamau, walimu hawa aidha wanasema kuwa wangetaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwadhibitisha na kuwaandika kazi kirasmi.
Walimu wa sekondari ya awali kutoka shule ya msingi ya Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na katibu mtendaji wa chama cha kutetea maslahi ya walimu katika kaunti hiyo, David Barasa, wameandamana ambapo wanalalamikia kutoajiriwa kirasmi na tume ya TSC.
Walimu wa JSS wanataka wakuwe confirmed.
Yes.
Tume ya kuajiri walimu haina katika establishment yake. It is not supposed to employ anybody on internship terms.
Yes.
First of all, these people are graduates.
Yes.
They are not semi-graduates. They are graduates.
Yes.
So like the rest of us who are employed straight as P&P, these teachers ought to be taken up as such.
Aidha, walimu hawa wanasema kuwa wanashaka kutokana na mbinu ambazo zinatumika kusambaza barua za kuwaajiri, kwani wanahofia mapendekezo na kumtaka mjumbe wa Kanduyi Wakili John Makali kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
Tumia sana ya kutosha. Mimi nikiwa hapa ma 2016 graduate.
Watoto siku hizi wajuzi tu 2022 graduates wanapata letters za PNB being dished up by the MPs, wanaopatia wale ambao karibu nao. Sisi wengine tunabaki tukilia.
Walimu hawa wametoa ombi kwa serikali kuitikia masomo ya JSS kuchukuliwa kwa uzito na pia kuomba waitikishwe kutumia vituo vilivyotengenezwa na kutengwa katika shule za sekondari ili kuweza kuendeleza masomo hayo.
Can't work in such an environment ila primary. Hiyo nayo tumekataa. Hapo sio mahali ambapo walimu wa degree wanafaa kukaa. Huko tumekataa. We cannot, hatuwezi kubali watoto wetu wakuwe wasted. Hawezi tumiwa kama control experiment. Hiyo tumekataa. Watoto wapelekwe, let the junior school be domiciled in secondary schools. Watoto wakiwa huko we have facility.
Wamaitha Kamau, Kirk Machweo.
Washikadau katika sekta ya utalii wameitaka Wizara ya Usalama na ile ya Utalii kuingilia kati mzozo wa umiliki wa hoteli ya Pinewood iliyoko eneo la Diani, kaunti ya Kwale na benki ya KCB uliosababisha hoteli hiyo kuvamiwa mara tatu mwaka huu. Afisa mkuu wa muungano wa uwekezaji wa utalii Pwani, Julius Owino, amesema kwamba mashambulizi hayo yanarudisha nyuma ufanisi wa sekta ya utalii inayoimarika baada ya janga la COVID-19. Washikadau hao wanahofia kwamba iwapo mashambulizi hayo yataendelea, basi yatawafukuza mbali wageni waliokuwa tayari wamehifadhi vyumba.
Kabisa hiki kitendo kimeacha staff wengine hata kuja kazini wanaona kidogo inawalemea, they don't know what will happen. Na kwa wageni ambao walikuwa hapa, wengi walikikashifu kitendo hichi.
We call upon the government, and most importantly the CS Interior and the CS Tourism, to rein in and protect the sanctity and the image of this destination. We demand immediate arrest and prosecution of the culprits and parties involved in such heinous acts.
Hii hoteli kusema ukweli ni hoteli ambayo ni yetu sisi wote hapa tangu zamani na hatujapata matatizo, ila tu hivi siku za hivi karibuni basi ndo kuna taharuki ya vitendo ambavyo vilitokea ambavyo sisi kama wakazi wa hoteli hii basi vilituathiri pakubwa sana.
Waathiriwa wa dhuluma za kijinsia haswa wanaume wanashauriwa kujitokeza na kuzungumza ili sauti zao zisikike. Akizungumza katika kaunti ndogo ya Ruiru, naibu kamishna wa kaunti Margaret Mbugua amesema kuwa dhuluma za kijinsia zimeongezeka na zinahusisha jinsia zote. Vivian Oresha na mengi zaidi.
Kulingana na naibu kamishna Margaret Mbugua ni kuwa visa 5 mpaka 8 vya dhuluma vinaripotiwa kila mwezi, haswa na watoto walioachwa na wazazi.
Tutakuwa na siku 16 ya activism ambapo tunataka watu wajitolee waweze kuongea na waeleze wananchi namna ya kujikinga, namna ya kupigana na mambo ya sexual and gender based violence.
Mbugua ameendelea kusema kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wale ambao watakaopatikana wakijihusisha na dhuluma za kijinsia.
Kama chairperson wa security hapa sub county ya Ruiru, tunasema ya kwamba wale perpetrators ambao wanatenda haya mambo ya kudhulumu watoto, wamama, wazee, sisi hatutaruhusu hayo mambo yaendelee.
Ameongeza kuwa kwa sasa dhuluma za kijinsia zinaathiri wanaume ambao wanaishia kufadhaika.
Tuko pia na polisi ambao wanasaidia wale ambao wamedhulumiwa, na visa viko ambavyo vimekuwa vimeripotiwa katika station zetu.
Waathiriwa wa dhuluma za kijinsia wamejitokeza na kusimulia hali ilivyo na wanawashauri wengine ambao wanaopitia kupaza sauti na kuitisha msaada.
Hii mambo ya dhulma ya kijinsia haina haja kuwa wewe ni Mkristo ama ni Muislamu. It really affects the whole community.
Waongee, wasijifiche. Kama unapitia dhuluma, jaribu kuongea, tafuta rafiki, tafuta mtu wa kanisa, tafuta mtu uongee, Usijifiche na jambo inakuumiza.
Wakenya wanashauriwa kutowaaminia watoto wao kwa jamaa zao kwa kuwa visa vingi vya dhuluma za kijinsia vinatendwa na jamaa. Nikiripotia Kirk Machweo, mimi ni Vivian Oresha.
Na katika taarifa nyingine, juhudi za kuhakikisha usawa kwenye uwakilishi wa kijinsia katika vitengo mbalimbali haswa za serikali, wanawake wametoa wito wa msaada wa kifedha na kimikakati zaidi ili waweze kushinda viti vya kisiasa vya kutosha, ndiposa waweze kutimiza sheria ya asilimia thuluthi tatu ya jinsia kulingana na katiba. Wanawake hao wametoa maoni yao katika kundi la multisectoral katika kaunti ya Embu.
Wapewe nafasi katika uongozi, wapewe nominations, na pia kina mama wapewe women fund. Baada ya election wengi wao wanaachwa hata wakiwa maskini zaidi, wanasahaulika, hawapewi hata viti, hawapewi nafasi ya kuongoza ilhali walikuwa wamejitolea. Wengi waliacha kazi na baada ya kuacha kazi wanasahaulika. So wameomba wajumuishwe katika serikali na wasisahaulike.
This affirmative action or the two-third gender rule is a temporary measure that is supposed to just create harmony within the political system.
The call for the government today is that we adopt a zebra strategy. When you appoint a man for a certain position, the second appointment should be female, the third should be male, the fourth should be female.
Huku mitandao ya kijamii ikiendelea kuwa njia kuu ya kusambaza ujumbe katika nyakati za sasa, vijana wameambiwa waweze kutumia mitandao hiyo kuweka video au picha za kuelimisha na kuwasaidia. Akizungumza katika hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi wa taasisi ya Hemland eneo la Thika, Profesa Paul Mwangi amesema kuwa vijana wanapaswa kutumia ujuzi wao wa mitandao kujiajiri na kujikuza kibiashara. Wakiunga mkono semi za Profesa Mwangi ni kwamba wanafunzi hao wakiongozwa na Faith Mureithi wamesema kuwa watatumia walichosoma kuweza kujikuza kibinafsi na kutotegemea ajira.
I'm urging all the youths, wherever they are, not necessarily even the youths, even those people who have gone beyond 40, 35 years, that in this era of 21st century, with a smartphone, with a laptop, you can make money at the comfort of your couch. What do I mean by that? We have some fresh graduates today who have done what we call plumbing. Why can't you go and create a demonstration center where you can be able to showcase what it is that you have been taught, and out of that, you start attracting people who require your services?
Most of the youths are using the media, Facebook, Instagram, TikTok, and all that to just do some senseless things. But I would love to tell them that this is a grand opportunity. We should walk through that social media and use that as a platform to market ourselves.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inaashiria mwisho wa matangazo ya taarifa za Kirk Machweo awamu hii ya leo. Ila basi sina la ziada ila kukutakia wewe usiku mwanana, ikiwa ndo siku ya mwisho ya mwezi Novemba. Hiyo kesho utakuwa ni mwezi mpya na mwezi wa mwisho wa mwaka huu, mwezi wa Disemba. Nikutakie wewe heri na fanaka katika mwezi wa Disemba. Kwa heri kwa sasa na alamsiki. Mimi ni Chris Sambu.